Yameisha.
Meza, meza, meza.
Ah, okay. If you know me, rudi, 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 rudi.
Ah, ah, mbona unatuonea hapa hapa?
Ah, nataka irudi, na rudi, kwa sababu I want to make a point now. If you know me, unajua kabisa. Yaani mtu akiuliza Boke sehemu yake kubwa ambayo anapenda kwenda ni wapi? Yaani mtu if you know me, utajua ni wapi napenda kwenda. Sawa. Kwa wale watu ambao wananijua sasa hivi tayari kwenye vichwa vyao washajibu au washajibu kwenye TV washajibu beach. Yes. So mimi I go to the beach mara nyingi kwa sababu nikienda kwenye beach napata, nikienda beach napata amani. Yaani kukaa pale kwenye maji napata amani. Sometimes hata siogelei. Sometimes nakaa tu naongea na ile beach tunapiga story. Unajua mimi na maji ni marafiki, yale maji ya baharini, lakini kwa tunapiga story na naambia story zangu pale, naambia mambo yangu vilivyotokea na nini.
We. Haki ya Mungu. Wewe utakuwa sio binadamu wa kawaida. Haki ya Mungu.
Samaki nguva.
I talk to the beach. I talk to the beach all the time.
Haki ya Mungu.
Yaani nakaa pale ukinikuta naongea.
You.
Sasa yani wewe ndio ushauri zako. Wewe ndio unajua kama mimi sio mtu wa kawaida au vipi. But mimi
Mama.
Mermaid.
I make a conversation, tunaongea vizuri na beach inanijibu na mimi naambia, yani inanipa majibu kama na masaibu yangu naiambia na yenyewe inaniambia, yani tunaongea, yani we are friends, we are best friends.
Mama we. Boke na kuogopa.
Sawa. Leo tumekuja kuuliza ni kweli ufukweni au kwenda beach ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukatoa mawazo?
Yes.
Yes.
Okay, wote majibu yes, yes, sir, yes.
Kweli unaweza ukaenda kwa sababu hata saa ingine mtu ukiwa na stress, as you said, unasikia mtu anakushauri, why usiende beach ukapunge upepo. Kwanza unajua ule upepo unavyokuja, zile mawimbi ya bahari yanavyopiga, you feel released kama una vitu vyako kichwani. And kama you are lucky enough kuona wale samaki, kuhave zile no, kuna wale ambao mwanzoni mwanzoni hapa vile vinani vindubu
Samaki utaona pale? Hamna hata samaki
Au sitongo
vile.
Wale
hamna
pale bana.
nani
samaki
No, vinini vile
crab
mwanzoni kama wewe.
crab zile.
bwana, wale crab wale bwana.
Hata ukienda feri huwezi ukaona samaki hapo karibu karibu.
Boke zile kama zinakuwa zimekaa kwenye kinanilia hivi.
Eh, crab sawa.
Ehe, kuziona ndo zile.
Sasa.
It helps. Kwa mimi inanisaidia sana kwa kweli, na pia kwenda ufukweni nilibahatika kukutana na one of my boyfriend.
Eh, okay, wewe basi
Kwa hiyo ndio maana mnapenda.
Wewe ndio maana unapenda beach wewe.
tushakujua inakusaidiaje, tushakuelewa inakusaidia.
That's tushakuelewa dada, usiongee sana.
Kumbe.
Eh.
Boke kwa hiyo mwenzetu anaongeaga na habari na inamjibu. Umeelewa? Huyu club anamjibu akakutana na
So
Club.
boyfriend. Ila mimi iko tofauti kidogo. Mimi huwa nikienda beach then I just wanna go and I wanna be myself. Lakini nikitaka kupunguza mawazo nikienda beach basi niwe nakimbia. That's how I love it. Tena Jumamosi na Jumapili lazima, yani jioni, watu wangu wa karibu wanajua I go run, then napenda nikitoka jasho nika release, so I feel so cool yani. Afu nisinywe maji sasa, nitulie kwanza. Yeah, najisikiaga amani sana.
Okay.
Okay, mimi kwa upande wangu mimi nasemaje, unajua mawazo kutoa ni wewe mwenyewe kujikubali kwamba yale mawazo ambayo uliokuwa nayo ni kuyatoa. Unaweza ukaenda beach ukakaa ukapoteza muda, lakini mwisho wa siku ukarudi nyumbani miwazo iko pale pale. Japokuwa wataalamu wanasema kwa namna moja ama nyingine, hali ya upepo, hali ya bahari inaweza kukurefresh kwa muda pale uko pale. Lakini kama nafsi yako pia itakuwa ina utayari wa kutaka kuyaondoa yale mawazo kupitia ile bahari. Lakini ukasema oh, bahari tu peke yake itanisaidia mimi kuniondoa mawazo, wakati nafsi yako haina utayari, utakaa baharini siku tatu nzima, utarudi nyumbani kwako mawazo kama jana. Kwa hiyo cha msingi na sekondari inabidi tuwe na utayari sisi wenyewe kuipokea ile bahari, yale maji ya bahari, mandhari yake, miti inavyopepea pepea, watu wanavyopita pita pale wanaogelea, macho wanatazama, akili inaweza kubadilika na nafsi yako inakuwa na utayari kwamba ngoja niachane nayo tu mawazo niliokuwa nayo.
Wa kuachia.
Hapo itawezekana.
Sasa mwanini, unajua ukienda baharini, sikiliza nikwambie, ni tofauti na kama umejifungia ndani, sawa?
So true.
Au labda umeenda sijui baa, au labda kila mtu na jinsi ambavyo anavyoweza kutoa mawazo yake, au kama amegubikwa na vitu mbalimbali.
Kelele.
Lakini kwa mfano, kwa mimi sawa, yani nikiwa tu nakaribia bahari yani, au sema let's say nikipita sehemu naiona bahari ile pale, for me tayari yani stress zinaanza kupungua, hata kama na stress, hata kama na mawazo.